Hii kwa sababu Kristo anakaa ndani yako, hebu fikiria namna ambavyo utukufu wa Mungu unaweza kudhihirika katika ulimwengu wako kwa sababu umemfahamu Kristo ni nani. Yeye ndio chapa halisi ya Mungu. Na kama yeye anakaa ndani yako, ina maana wewe ni mbebaji wa uungu. Eh? Ndio maana Biblia inasema sisi ni washirika wa tabia za uungu. Sisi ni associate of God. Eh? Wabia wa Mungu. Comrade wa Mungu. Ai, balakasakala. Eh? Biblia inasema sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Mimi na wewe. Ina maana leo hii Kristo anaufikia ulimwengu wangu na ulimwengu wako kupitia sisi, kupitia mimi, kupitia wewe. Sababu yuko ndani yako leo. Maandiko yanasema Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu. Umewahi kufikiri hilo? Umewahi kuwaza hivyo? Hiyo ni Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka 28. Kwamba ile siri iliyokuwa imefichika tangu kale na kale, enzi na enzi, sasa hivi imefunuliwa, ambao ni Kristo ndani yako tumaini la utukufu. Umewahi kuwaza, umewahi kufikiri kwamba Kristo ndani yako wewe ni tumaini la utukufu? Maana yake ni nini? Na maana wewe ni mbebaji wa Kristo. Kama umebeba Kristo, maana umebeba Mungu. Eh? Ndio maana Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu, tumeitwa katika daraja la Mungu. Tuna asili yake sasa hivi, tuna uzima wake, tuna maisha yake. Kuna kitu kinaitwa maisha ya Mungu, the God kind of life, aina ya maisha ya Mungu. Balakasakaba. Eh? Hayo maisha ndio ule unasikia uzima wa milele. Ni maisha ambayo hayachoki, hayachuji, hayafubai, hayaugui, hayachakai, hayasinyai, hayapotezi ile ungesema umaridadi wake, mng'ao wake. Aina hiyo ya maisha iko ndani yako sasa hivi, sio baadaye ukifika mbinguni, no, sasa hivi. Kwa sababu Kristo anakaa ndani yako, yeye ndio uzima wenyewe. Amesema mimi ndio njia, kweli na uzima. Uzima huo ni uzima wa aina ya Mungu. Sasa hebu fikiria uzima huu ukiuelewa unao wewe, uko ndani yako, kwa sababu Kristo anakaa ndani yako. Kristo ambaye ni sura ya Mungu, ni wasifu wa Mungu, ni taswira ya haraka ya Mungu Baba. Ai, bala masakala baraba. Eh? Yeye ambaye ukamilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya mwili, ndani yake. Bali grudozo bolo baramanda da bazigidi bukura. Eh? Umewahi kusikia, umewahi kusoma hilo andiko? Kwamba ukamilifu wote wa Mungu Baba unakaa ndani ya Yesu Kristo katika namna mwili. Ah, bala raka bala bazira. Yaani kwa kifupi ni hivi. Bwana Yesu alipokuwa akitembea katika mitaa ya Yerusalemu, Kapernaumu, Samaria, Galilaya, Nazareti, ilikuwa ni Mungu Baba katika ukamilifu wake anatembea katika ule mji. Ah, balagaza la barabai. Hey, eh? Umewahi kuwaza hivyo? Mimi nasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, oh, inaenda mbali zaidi ya muktadha wa kwanza ambao mnaweza kufikiria. Inamaanisha ni Mungu katika mwili, ndio maana ya neno mwana wa Mungu. Kwa Kiingereza tunasema God in flesh, yani Mungu amekuja katika namna ya mwili. Mungu amevaa mwili, amekuwa mwanadamu. Ndio maana akasema mwana wa Mungu. Na ndiyo sababu pekee iliyowafanya Wayahudi wamsulubishe Yesu, kwamba huyu ambaye ni mwanadamu anajifanya kuwa Mungu, anajiita the son of God, eh? Au mwana wa Adam. Sababu mwana wa Adam ilikuwa ni cheo cha Kristo. Kusoma katika kitabu cha Daniel utaona kwamba Kristo ni Masihi, yule Masihi alikuwa anamsubiria. Moja ya jina lake katika majina mengi ambayo maandiko yalikuwa yameelezea ni kwamba ni son of Adam, mwana wa Adam. Na Yesu akasema mimi ndiye. Wewe akasema kwa sababu wewe ni mwanadamu, tunakujua umezaliwa hapa, tunakuona, inabidi wewe umekufuru wewe, inabidi tukuue. Kumbe hakujua kwamba ni Mungu amevaa mwili. Ai, mangla degradi bala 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 bos gira bala manda da bazidi bubura. Eh? Pale ulipo ambao unasikiliza somo hili, eh? Kama wewe ni mpendwa wa kujaza na Roho Mtakatifu, hebu nenda kwa lugha pale ulipo kwanza. Hebu muabudu Bwana na umtukuze katika lugha ya Roho Mtakatifu kwa maarifa haya, kwa kweli hii ya neno la Mungu kuhusiana na wewe na Kristo ni nani, kuhusiana na wasifu wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Hebu nenda kwa lugha pale umtukuze Bwana kwanza, ili maarifa haya na kweli hii ambayo umesikia Ipambazuke ndani ya moyo wako, ipate nafasi ya kutulia ndani ya roho yako. Ai malingra dibulubudubu skera bala manda dabulubu zira rimo jeta paramos skera bala manda dabulubu zigiribuguda. Litukuze jina la Bwana pale ulipo kwanza. Mwambie asante Bwana kwa ufunuo huu, kwa maarifa haya. Andika mistari ifuatayo ili uweze kuingia ndani, utafakari, uisome vizuri. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Ukiweza kuisoma Injili ya Yohana sura yote kuanzia mstari wa kwanza kushuka chini mpaka mstari wa 18 itakuwa vizuri sana. Nenda tena Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa wale ambao wanajua kusoma Kiingereza, soma ile tafsiri ya MSG. Lakini pia ukiweza kusoma sura yote ya 14 itakuwa nzuri sana. Nenda pia kasome Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Ukiweza kusoma katika tafsiri ya Amplified Bible Classic itakuwa pia nzuri zaidi. Tafakari mistari hii, imumunye vizuri, itafune vizuri, ili maarifa haya yawe uhalisi wako wa kila siku, ili uelewe unavyozungumza kwamba unapotamka jina la Bwana litamke ukiwa na uelewa wa yeye ni nani na mamlaka aliyonayo. Ai, mangle di barabara basira.